Jumamosi ya Julai 13 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa pote pale ulipo na weekend yako inakwenda vizuri kabisa. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Kila asubuhi huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News, na leo niko hapa kufanya hivyo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na Daily News. Ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili una habari kubwa inayosema jinsi shule za serikali hasa za kata na wanafunzi wake walivyong'ara matokeo ya kidato cha sita. Ni kubwa kabisa hiyo, utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia shule 16 za serikali kufanya mitihani ya taifa, mtihani wa taifa wa lugha ya Kichina mwaka huu, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma. Bodi ya wahasibu na ukaguzi nchini yani NBAA yafutia usajili kampuni kwa kukiuka maadili. Ni kampuni gani hizo? Yote utayapata kwenye gazeti hili. Na Rais Museveni kuwasili leo nchini kwa ziara binafsi ni habari nyingine pia kwenye kurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye michezo na burudani, Ndayiragije kutangaza kikosi cha CHAN leo. Lakini pia hatma kesi ya Malinzi na wenzake ni Julai 23 na wacheza golf kutoka Malawi kupamba mashindano ya mwenyekiti Lugalo. Ni habari hizo za michezo ambayo utazisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye gazeti la HabariLeo kurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Jafo atambia ushindi shule za kata kidato cha sita, ni kubwa hiyo. Lakini pia viongozi wa dini wageukia ukuzaji uchumi. Nyingine ni Museveni atua Chato kuzungumza na JPM. Pia ni nyingine hiyo. Na TPDC yaiuzia kampuni gesi kwa miaka 10, ni nyingine pia hiyo ya kitaifa ambayo unaweza kuisoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, Yanga yaileta AS Vita, lakini pia wadau wamkubali Ndayiragije. Azam yatinga robo fainali Kagame, na nyingine ya michezo ni kashfa ya ngono bado ya muandama R. Kelly. Ni ya burudani hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe na kukaa karibu na channel yetu hiyo ili usome na kuona video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo. Mimi ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.